Kaunti zimeendelea ikilinganishwa na hapo awali before ugatuzi, lakini tena sio sana, manake saa ingine tuko na vita kwa kaunti zingine. Unapata MCA amepigiwa kura kwa MCA, kesho yake ameanza kuomba kiti ya ubunge ama kiti ya useneta, na hapo ndio self interest huwa inaanza. Na tena kwa mara mingi hawa ma MCAs blackmail, huwa wana blackmail governors ama ma CCs ama ma CEOs wakiitisha contracts ama hata pesa, na wasipopewa hiyo mahitaji yao wanatishia kuimpeach ama kuwatoa wale ambao wako uongozini. So mi nasema tu tungependa kama tutakuwa na referendum hapo mbeleni ama tukuwe na marekebisho kwa hii katiba. Mtu akishapigiwa kura kama gavana ama MP ama MCA afai kuonyesha ile lengo yake ya kuomba kiti ingine hadi amalize tamu yake.
Hii ugatuzi kwa ukweli kabisa hatujafurahia vile kazi inaendelea, sababu hata ukiangalia vile magavana vile wanafanya kazi, lakini pesa haifiki mashinani. Nikisema pesa haifiki mashinani ni kumaanisha ile mabarabara ambaye ingefaa itengenezwe since 2013, kuna mabarabara ilitengenezwa mara moja mpaka saa hii 2025 haijafanyiwa hata renovation. Ukiangalia saa zingine unaangalia wanapeana contracts, wakipeana contracts ya shule ECD kujengwa, unapata wanaenda kulipa shule ya ECD, kulipa contractor, na ukifika kwa field hakuna hiyo shule. Hiyo ndio shida ambayo tuko naye. Na tena tukiangazia mambo ya corruption iko hali ya juu kabisa. Kwa hivyo tungependa serikali yetu ikiongozwa na William Samoei Ruto, mambo ya corruption ndio mbaya kwa counties. Hatufurahii vile wanafanya kazi.
EACC ambao wako na kazi kubwa, wakiona MCAs wameanzisha mjadala kuhusu vitu ambao wamepotea kwa county, kwa nini wasishughulike? Kwa nini wasichukue hatua? Nilipenda vile baba yao alishikwa na kastakiwa. Kama kuna pesa ilipotea wakati wa Timbulo mpaka leo, hiyo kitu ifanywe. Raia anaumia, analaumu serikali ya juu, na ule hali tuko na serikali ya kaunti. Aswa Kericho saa hiyo tunasema kuna pesa ilipotea, hata kama ni milioni 1 inatosha mtu astakiwe. Kuna jamaa hapa alichukua kuku na saa hiyo alifungwa. Alichukua kuku ya shilingi 100, 300. Mwenye amechukua 80 million na ni pesa ambayo tumekatwa raia. Aswa Kericho hapa, raia kitu ya kwanza kupiga kura ni kudanganywa, utapewa shamba ya mzungu.
Na mtazamaji, wananchi wametendea haki sana mada, wamezungumza kutoka sehemu tofauti tofauti, na maoni kidogo yanatofautiana. Kuna baadhi wanasema tumepiga hatua, kuna baadhi wanasema tujipange tena zaidi. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho mimi ningependa kuuliza sasa hivi ambapo ni muhimu sana maseneta kuhusiana na zile pesa ambazo zinapelekwa kwa kaunti, ule mgao kutoka kwa serikali kuu. Kuna watu wamekuwa kusema kwamba kila mara tuongeze zile fedha, lakini kuna wananchi wanasema kama tunaongeza ama tuongeze, kama hakuna uwajibikaji, hakuna ile accountability ya ile pesa inayotolewa, then mjadala mzuri ni wa accountability kwanza kabla kuongeza ama tuongeze kwanza. Ni swala muhimu, maanake ukiangalia pia katika ile ajenda zilizokuwa wakati wa campaign, hizi ndio kwako zikiwa moja ya ajenda ambazo zinazungumzwa na viongozi kwa kuwania kiti cha urais kwamba kaunti zinapaswa kuongezewa pesa. Wewe upo katika kamati ya ugatuzi, una imani kwamba kaunti zinapaswa kuongezewa pesa na mfumo mzuri ni upi? Je, wakati umefika tuseme ni shilingi 1 kwa ukubwa wa eneo ama shilingi 1 kwa idadi ya watu? Maana kumbuka huo mjadala pia ulikuwepo kuhusiana na formula ya kutoa pesa kwa kaunti.
Naam, shukran sana Rashid. I think Seneti ilihakikisha kwamba kaunti zote zimeongezewa pesa na mimi personally sikukuwa na support mfumo wa kusema shilingi 1 per person kwa sababu unajua where I come from. Population ya Samburu ni kama watu 300,000 peke yake, so hauwezi compare Samburu na Kiambu because Kiambu nayo iko na watu wengi, yes.
Hii pesa inaenda directly kwa mifuko ya watu ama kwa maendeleo ya kusaidia hao watu. Pia tunafaa kuangalia kwamba kaunti nyingi ambayo population iko kidogo kama sisi, kama hata kaunti zingine marginalized across the country kutoka coast, north, west na kila mahali. Population inaweza kuwa kidogo lakini landmass ni kubwa. Na ni nini tunahitaji? Tunahitaji viwanda. Kiambu inaweza kosa nafasi ya viwanda, but Samburu inaweza pata nafasi ya viwanda. So mpe Samburu hiyo pesa waende wafanye watengeneze viwanda, walete hao watu wa Kiambu wafanye kazi hapo after wa Samburu wamepata kazi. Alafu kwa mfano kila county iko na mahitaji yake unique, specific. Kwa mfano ukienda Nyanza Western wanahitaji maendeleo yanayohusu resources ambayo wako nayo. Resource moja hapo ni maji ya kiziwa cha Victoria. Resource ingine hapo ni samaki. Resource ingine ni jua kali sector. Tunajua kwamba watu wa Western na Nyanza wako very gifted na maneno ya jua kali. Tukienda upande wa wafugaji Northern Kenya tuko na mifugo. Hii pesa inafaa kuanza kufanya kazi, wananchi waone kwamba abattoirs zimejengwa, na ninashukuru Samburu County because tuko in the process ya kujenga abattoir. Tunahitaji leather industries, tunahitaji projects ambayo zita add value, milk processing plants and refineries.
Lakini kuna swali katika hilo swali nitakuuliza kama mwanakamati na nitauliza pia vile vile kama seneta.
Naam.
Kuna watu wanaamini kwamba tukiendelea hivi hivi, sehemu ambazo zitakuwa zimeendelea zitazidi kuendelea na sehemu ambazo hazijaendelea hazitaendelea.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia sehemu ambazo hazijaendelea hazipewi pesa nyingi, kwa sababu pengine ni sehemu kame, idadi ya watu ni kidogo kama wanavyosema, na ndio sehemu ambazo zina maendeleo machache. Na sehemu ambazo zimeendelea zina watu wengi na zinazidi kupewa pesa nyingi na zishapiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo ni kama ambaye kuna gap.
Yes.
Na hii gap hii sijui tutaweza
Hiyo gap sasa,
kuiziba vipi katika swala zima la ugatuzi kimaoni yako?
hiyo gap ndio sababu kuna kitu inaitwa Equalization Fund. Equalization Fund ilifaa kulete kaunti zote zikuwe na level sawa, usawa katika kimaendeleo. For a long time county ambayo ziko na close proximity to Nairobi wamepata pesa mingi sana na wanaenjoy, na hao watu shida zao ni chache compared na kaunti zingine ambazo ziko mbele. But shida yetu, Rashid, hata sio pesa. Pesa iongezwe, hakuna mtu atakataa. Sisi sote tunasema pesa iongezwe kwa sababu hata pesa yenye iko hapo saizi bado haitoshi. But that's a conversation that is already done because Seneti ilihakikisha kwamba counties wameongezewa pesa. Hiyo equalization fund pia imetolewa. Shida ya nchi ni ufisadi na tamaa. Tukiziba hizo loopholes ya ufisadi, pale ambapo magavanas wanafanya projects ambayo wanataka iwajengee jina because most of them wanatafuta fame na reputation. Viongozi waliochaguliwa wanafaa kujua kwamba huu sio wakati wa kujenga jina. Wacha project yako ikujenge jina. Kama for example Moi alilete maziwa ya Nyayo, project ambayo iliensure kila mtu hata from marginalized communities, communities ambayo hawakukuwa na chakula, walikunywa maziwa na watoto wakaenda shule. Kama sio hiyo maziwa, watoto wengi from marginalized counties, especially pastoralist counties, hawangeenda shule. But watoto wengi enzi zile, hata wazazi wetu wakiwa shule, walikuwa wanaenda shule kwa sababu chakula iko shule. Na kama hiyo contingent measure haingetolewa kuhakikisha kwamba kuna kitu imeleta hao watu ambao hawapendi masomo shule,
Tatengeza sauti yako kidogo, naona mic imekuchanganya kidogo, naja kutengezea kidogo tafadhali Ezena, alafu tuweze kuzungumza, lakini tusikie maoni ya Busia.
hatungekuwa mbele.
Wananchi wa Busia wanasemaje? Tukirudi tutakuwa tunampa nafasi amalizie kabla naye ndugu yangu Dan Maanzo aweze kutoa. Lakini anasema kwamba tamaa na ufisadi ndio vitu ambavyo vimetuponza kama taifa, haijalishi ni kiasi gani cha pesa tunapopewa. Tukiacha tamaa na tukiacha ufisadi tutatoboa kama taifa. Tusikize wakazi wa Busia, tukirudi tusikie pia naye seneta wa Makueni ana yapi kuhusiana na swala hili.
Bila shaka na kujia kutoka kaunti nambari 40 ambayo ni kaunti ya Busia.
Kwenye mada yetu ya leo, mada ambayo inahusu ugatuzi. Kaunti ya Busia ni mojawapo wa kaunti hapa nchini ambayo imefaidika na masuala ya ugatuzi, ikiwemo katika sekta ya afya, barabara, miongoni mwa sekta zingine. Lakini bila kupoteza muda, wacha tuwape wakazi wa kaunti hii ya Busia fursa ya kutueleza maoni yao.
Na kutoka 2013 kwa hii regime yetu ya ugatuzi, ukweli ni ya kwamba structure ambayo iliwekwa kuanzisha hii ugatuzi ilikuwa structure mzuri, lakini shida ambayo tuko nayo katika hii ugatuzi, hii serikali yetu ya ugatuzi ni ya kwamba kitu ambayo inaitwa corruption in English iko juu sana, ambayo imefanya kwamba sisi wananchi wa kawaida kule mashinani hatupati maendeleo kulingana na ile utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kuhusiana na hii serikali ya ugatuzi.
Lakini maisha ya Busia hii, Busia ndio kitu tunapata. Ukienda kwa rifaro, hata saa hii ndio ni wamama wamenisanyaka hapa pesa zika hapa.
Pesa tunaenda kutoa mtoto hospitali.
Nenda kutoa mtoto wangu kwa hospitali. Wakati manasi waligoma kwa hospitali, watu walienda, lakini mimi naye nilishindwa kusema ukweli. Wenzangu wamenisanyia hapa silver zika hapa, nenda kutoa mtoto.
Tunapeleka mtoto hospitali.
Tafadhali. SHA nayo haifanyi vizuri. Nilienda wakaniambia niweke shilingi 7,000.
7,000.
Kusema ukweli mama mboga mimi 7,000 nitatoa wapi?
Tunatoa wapi? Sisi tunafanya biashara hapa soko Posta. Hakuna kitu tunapata. Tuko hapa sokoni, hatuna kitu yoyote. Tucheze mpira, tufanye nini? Tucheze kama mimi Makino soko Posta. Naweza cheza mpira? Wewe leta pesa, ulisema pesa mfukoni. Mfuko imetoboka. Hakuna hata pesa.
Na mimi nikiangalia ugatuzi wetu hapa kama sisi wakazi wa Busia, tunaona kama hatutusaidiwi. Zaidi wa mno, mimi ningependa kusema ya kwamba mtu mwenye anaitwa plana hapa Busia hatuna. Kwa ajili utaona ya kwamba wakubwa wanaweka mipangilio yao, alafu wakishapanga tena unaona wanabomoa. Kwa hivyo vitu mingi vime waste a lot of money kwa kujenga, tena wanabomoa. For example, tena tuna kitu ambayo inajengwa pale mahali penye inaitwa Mundika hapo, ati ya kuwekwa matrela. Mimi ninaona kama huyo mtu mwenye aliweka hiyo plani alikumaliza tu pesa ya wananchi. Kwa ajili trailer zitatembea kwa barabara zikienda kwenda mahali pale, alafu tena zinatoka mahali pale tena zinarudi kwa barabara. Sasa hiyo kitu inatusaidia na nini?
Kulingana na hii serikali yetu ya ugatuzi ya Kenya, sisi kama wakazi wa Busia imejaribu sana kwa sababu tumeona imetuletea mbegu na mbolea kwa bei ya chini. Hapo naweza nikapongeza serikali, wamefanya kazi muhimu sana kwa wananchi wa Busia, wanapata mazao kwa hali ya juu.
Gavana Paul Otuoma, mlikuja mkafungua Nasewa, mkasema Nasewa itakuja kusaidia vijana. Sasa tusikii Nasewa kama ilifunguliwa. Wizi ni mingi hapa Busia kwa sababu vijana hawana kazi. Tulipewa Okiya Omtatah kazi kama senator akuja afanye kazi. Mtata amepotelea Nairobi, amesahau Busia. Paul, mmeachia Paul Otuoma kazi.
Hizo ni hisia kutoka kaunti nambari 40 ambayo ni kaunti ya Busia. Hisia hizi zikiwa ni mseto. Baadhi ya wakazi wakishabikia ugatuzi, ilhali wengine wakisema kwamba hawajaona matunda yote katika serikali ya ugatuzi. Kutoka kaunti hii ya Busia sina la ziada, ila narejesha kwenyu studio. Jina langu ni Jane Cherotich.